Na katika sehemu ya kila wiki ya Bongo la Biashara wiki hii tunaangazia kundi moja la wanamazingira la Dabaso Creek Conservation katika wadi ya Watamu, kaunti ya Kilifi, linaloendelea kuvuna faida kufuatia mradi wa upanzi wa miche katika eneo la Dabaso Creek. Wanachama wa kundi hilo walianza kupanda miche ya mikoko kisha kuanza kuwafuga aina mbalimbali ya samaki, vilevile wanyama wa baharini wakiwamo kaa, hali iliyowashinikiza kufungua mkahawa wa kuanza kuuza chakula. Eneo hilo hutembelewa na watalii wa ndani vilevile na wa nje ya nchi. Mwanahabari wetu Sam Amani anatupa picha kamili katika makala yafuatayo.
Mojawapo ya sekta ambazo serikali inalenga kuvuna faida kubwa ni kutumia rasilimali za baharini kupitia uchumi wa samawati, yani blue economy. Katika kufanikisha hilo, utunzaji wa mazingira ni kiungo muhimu kinachochochea uvunaji wa asilimia kubwa ya rasilimali hizo. Katika eneo la Dabaso Creek huko Watamu kwenye kaunti ya Kilifi, na kutana na kundi moja la wanamazingira la Dabaso Creek Conservation, kundi lililojitolea kupanda miche ya mikoko kwa wingi kwenye ufuo wa bahari. Meneja wa kundi hilo Dickson Mizinga anasema shughuli hiyo ilifanikishwa na msukumo wa kuhifadhi msitu wa mikoko.
Tumeongeza karibu asilimia 30 40 hivi, kwa sababu tulipoingia hapa hii mikoko hii mikubwa ndio ilikuwa, hii midogo yote kulikuwa hakuna. Ulikuwa ukisimama hapo nje unaona wazi kwa maji kule, kwa sababu mikoko yote ilikuwa imekatwa. Lakini saa hii naona msitu wetu umekuwa vizuri, ukiingia ni mahali kunapendeza.
Japo anakiri kwamba lengo kuu lilikuwa kuyalinda mazingira, Mizinga anaeleza kwamba mashirika mengine yalijitolea na kuwapa changamoto kuhusu jinsi watakavyonufaika na msitu wa mikoko. Baadaye walianza kuwafuga samaki vile vile kaa, ambao baada ya kuona wameanza kuzaana waliamua kufungua mkahawa. Kufikia sasa zaidi ya watu 50 kutoka eneo hilo wameajiriwa na kundi la Mida Creek Conservation, hasa katika mkahawa huo wa Crab Shack Restaurant.
Kahawa huu ulianza tu kama mchezo na ulikuwa kwa sababu baada ya kuwa umeanza, wageni walianza kukuja kwa wingi, kile kibanda kikawa ni kidogo, ikabidi sasa tuanze kutafuta funding, tusaidiwe na mashirika, na ndio tukapata tukajenga huu mkahawa. Kufikia sasa ni mkahawa ambao unaweza kuingiza zaidi ya wageni 100.
Lakini ni mambo yapi ambayo yanawavutia watalii kuzuru mkahawa huu? Caroline Kitu ni mwanachama na anaeleza.
Watalii wanafurahi sana kwa sababu hapa kwetu Crab Shack Restaurant ambayo imezaliwa na Dabaso Creek Conservation ni mahali ambapo pako unique. So mgeni akiingia hapa ndani huwa ana enjoy mwanzo, ana enjoy pale mahali ambapo anakula kwa sababu tuko na hiyo breeze nzuri kutoka kwa mangrove. Yani tunasema wana breathe ile air safi kabisa kwa sababu ya hizo miti. Kula yetu pia hapa Crab Shack iko very delicious, yani inapikwa kipekee kiasi cha kwamba wageni wakiila hivyo wanapata mvuto ule mwingine, mpaka wakienda kwa mitandao wanaeneza kwamba chakula ni kizuri, so wengine pia wanaona mitandao na wanakuja kwa wingi.
Ama kwa hakika mradi huu ambao ulianza kwa lengo la kuhifadhi mazingira sasa umekuwa chanzo cha riziki kwa makumi ya familia. Caroline ambaye ni miongoni mwa wanamazingira wa kwanza kabisa kwenye mradi huo anakiri kwamba uchumi wao umeendelea kuimarika hata zaidi licha ya janga la korona.
Mimi furaha kubwa ni kwamba nafikiri vile ambavyo hata watu wengi wamefutwa kazi, sisi tumebaki ni kwa sababu ile kazi ya kujitolea. Unajua kujitolea pia kuna malipo. Maanake hatukuanza hivi tulivyo, tulianza tukijitolea kabisa na hakukuwa na chochote kabisa, ni kujitolea kwenda kwa mangrove kupanda. Ukitoka hapa kuna chochote unabeba nyumbani unakwenda hivyo. Lakini unajua Mungu pia huona zile juhudi za mwanadamu pia akaona akaeke neema fulani pale mahali. So utakuta sisi hata hatuna low season, hata kama corona ilichapa ikachapa, lakini sisi bado tulikuwa kazini hizo miezi zote, hatukufunga mpaka sasa hivi bado hatujafunga.
We came out not knowing what to expect, and we were very pleasantly surprised. We loved it so much. We're back here a second time, out on their floating barge in the middle of the mangrove. It's amazing.
Absolutely world class. It's been one of the better holidays we've done around the world. Your country is beautiful and the people are amazing. The food is just a next level for any country we've gone to. So yeah, that's some of the positives we got here. Also, it's beautiful.
Nikiripotia KTN News, mimi ni Sam Amani.
Sana Sam Amani kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo ndiyo inayotupatia shina la gumzo letu asubuhi hii ya leo, ambapo nitakuwa nazungumza naye Michael Macharia ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha wamiliki wa hoteli na vile vile wapishi, kwa Kiingereza wenyewe wanasema ni Kenya Association of Hoteliers and Caterers. Atatueleza kwa kina hichi ni chama gani, kinafanya nini na kinaangazia masuala gani hususan katika kukuza hoteli zetu, hususan kumbuke.